Bwana, kama nilivyokuambia hapo awali, bado pia tuko na mashabiki hapa, tunaendelea kuzungumza nao kuelekea kwenye mchezo wa fainali, mchezo ambao kama kawaida naendelea kukukumbusha unapigwa siku ya Jumapili saa 10 kamili za jioni pale katika uwanja wa Lupaso ama Estadio de Benjamin William Mkapa. Ndugu yangu, habari za muda huu?
Salama bro, mambo vipi?
Kwema.
Kwema.
Naona hapa cheni afu sijaona jezi.
Jezi sijavaa leo, leo mmevaa cheni ya Yanga Afrika. Bwana, napenda kumshukuru Mungu kwa kupata nafasi ya kuongea kwenye media, kwa sababu sasa hivi Yanga Afrika imekuwa kama ndiyo jambo la historia Tanzania bara na makati. Yaani tunatazamwa na dunia nzima sasa hivi Yanga Afrika. Tunashukuru sana kwa uongozi wetu wa Yanga da Afrika kwa sehemu mpaka hii sehemu hii hapa tuliofikia. Kusema kweli tunampongeza Profesa Nabi na benchi lake lote la ufundi pamoja na uongozi wako ukiongozwa na rais wetu Engineer Hersi. Kusema kweli tunawapongeza sana, na sisi mashabiki tuko nyuma yao kupambana kwa mali na kwa kila chochote kile kinachohusu Yanga Afrika. Tumeanza sisi kwenye ligi, toka kwenye ligi mpaka tumekuja kwenye kombe la shirikisho, na mshukuru Mwenyezi Mungu tunaendelea vizuri na mashabiki wanaisupport Yanga kwa hali yote, yani iwe iko vipi, iwe imeenda wapi, iwe imeenda wapi, mashabiki wanajitokeza kwa wingi kwa sababu wanaipenda timu yao. Upande wa pili si wanatusema sana, bwana Yanga Afrika nyie kwanza mnacheza kombe la watu ambao hawajui, kombe la asiojua ni sawa, kombe la asiojua. Sasa sisi na wao ambao wanaocheza kombe ambao hawajui ni kina nani? Sisi tunaendelea, wao wamebaki. Umeona? Sisi bwana kwa safari hii tumshukuru Mwenyezi Mungu kusema kweli, na muahidi Mama Samia Suluhu Hassan aendelee kutusapoti mpaka atakapoenda kuchukua lile kombe kulileta Tanzania. Ye mwenyewe hata amini kwa macho yake, lile kombe lazima lije Tanzania. Jumapili tunakutana kwa Mkapa tarehe 28, tarehe 3 tunaenda kumalizana nao kwao. Tuna uhakika, tuombe Mwenyezi Mungu atusimamie, tuwe wazima, wachezaji wetu waamke na fitness ya kutosha. Jumapili tarehe 28 tuwapige goli 3. Tutakapoenda kule sisi tunakubeba ndoo tu, hatuna mambo mengine babu.
Yaani ni kuchukua ndoo tu.
Yaani sisi kwenda kuchukua ndoo tuje nao Tanzania. Baba.
Bwana, kwanza umefanya hamasa gani kuelekea kwenye mchezo?
Naam.
Hamasa yako ambayo umeifanya kuelekea kwenye mchezo siku ya Jumapili kama shabiki wa Young Africans ilialia.
Hamasa yangu mimi bwana, na tawi letu kama ile hapa Kimara Baruti, siku ya Jumapili pale kwa Mkapa hapata tosha. Yaani sisi ndio tutawapokea wageni ambao wanatoka mikoani tofauti, sehemu tofauti tofauti, wakaribie kwa Mkapa pale, tushangilie kwa amani, kwa furaha, tujaze uwanja kwa kuisupport timu yetu Yanga Afrika. Inatufurahisha hata si washabiki. Yaani kusema kweli mimi hata yani Yanga ikifanya mistake kidogo, kama nimefunga kama nilivyofungwa na Simba, niliumia sana. Na mimi huwa nikifunguaga mimi hata mke wangu ananijua, silagi hata chakula nyumbani. Namwambia mama, naomba kwa siku ya leo niache, siko vizuri. Yaani siko vizuri, anajua tu kabisa nikisharudi mume wangu leo kafungwa, ngoja nimuache. Mimi naoga na lala, anigusi. Umeelewa? Lakini yake inapofurahi hata mke wangu leo yenyewe anajua, mke wangu leo usipike na kutoa out mke wangu. Yake inapofanyia vizuri. Nashukuru Mungu, mke wangu mwenyewe pia ni kwa yeye ni Yanga Afrika na mimi ni Yanga Afrika. Nafurahi sana kwa hata tukiwa tumefungwa wote tunaumia moyoni, lakini hamna mtu ambaye anaweza akamzomea mwenzake kwa sababu wote ni Yanga da Afrika. Umeona? Nashukuru sana kwa hilo. Namshukuru pia na Mama Samia aendelee kutusapoti. Hatuna cha kulipa isipokuwa Mwenyezi Mungu atamzidishia maisha marefu yenye baraka tele. Kila anapoenda ufalme wa mbingu umlinde popote pale kwa ajili ya kusapoti timu yetu Yanga Afrika. Kusema kweli anatupa hamasa kubwa sana kwa kutoa ahadi kama hizo za hela. Wachezaji, hata mchezaji anaingia uwanjani anakuwa na ule moyo wa kuitumikia klabu. Hana mawazo ya kusema mimi nikitoka hapa au nitafanya nini. Mchezaji anacheza mpira kwanza ana relax. Kwanza si washabiki wa Yanga tunawapenda wachezaji wetu. Hatuna mchezaji ambaye tunamchukia kwa sababu wachezaji wetu wote wanafanya majukumu yao kama ipaswavyo. Mchezaji anapoingia uwanjani anaelekezwa majukumu yake na kocha anatumia kama alivyoelekezwa. Na Profesa Nabi sijaona kocha Tanzania hii. Tanzania hii na sijaona kocha kama Profesa Nabi.
Mimi nikushukuru sana.
Nachoomba mimi, naomba Mwenyezi Mungu atusimamie tuendelee kuwa na Profesa Nabi na kikosi chetu kile kitakuwa na mabadiliko, lakini ni madogo madogo sana.
Ndio.
Wamwachie Profesa Nabi. Kwa sisi mashabiki watu tunaongea sana, kwa nini umempanga au kwa nini umempanga, lakini Kocha ndio anakaa na wachezaji, ndio anaingia nao mazoezini, anajua mchezaji yuko hivi na mpanga hivi na kwa nini. Lakini kwa sisi mashabiki tunakuwa na yale maneno ya kashfa kashfa, kwani umempanga Kisinda? Kwani umempanga mtu hajacheza mechi tatu? Ile ni akili ya kocha, ndio maana akaitwa profesa. Anaelewa kila kitu, anajua kabisa huyo amemuingiza hajatumia nafasi niliyomuelekeza, ngoja nitamfanyia hesabu. Lakini kwa sisi hatuwezi kumpa jukumu Nabi kumwambia bwana panga mtu fulani, panga mtu fulani. Hilo ni jukumu lake, ndio maana tunamuita profesa. Tunashukuru watu tufikisha mpaka safari mpaka tunakaribia kumaliza ubingwa, kumaliza ligi kuu ya Tanzania na tunatarajia kwenda kuchukua kombe. Tunashukuru sana, yani Nabi hatuna cha kumlipa, ili tutokuwa Mwenyezi Mungu atamzidishia. Na hata kama akija kuondoka akienda timu nyingine ataendelea kufanya vizuri, hatutakuja kumsahau.
Mimi nikushukuru sana bwana.
Asante bro.
Haya bwana, umemsikia shabiki huyu akizungumza kile ambacho anacho cha moyoni mwake kuelekea kwenye mchezo wa Jumapili, mchezo ambao utapigwa pale katika dimba la Lupaso. Mimi Juma maarufu Super Sub Seka bado nazungumza na mashabiki hapa wa Young Africans kata hili la Kimara Baruti. Wao wana mengi sana ya kusema na wana mengi sana ya kuzungumza kuelekea kwenye mchezo.